Swali letu ni moja. Bi Msumi yuko wapi? Where is Bi Msumi? Swali ni moja. Bi Msumi yuko wapi? Na toka lini Waziri Mkuu ndo akatangaza, akatoa hotuba ya sikukuu ya 9 Disemba za uhuru, wakati yao ni majukumu ya rais, yeye ndo mwenye mamlaka ya kutoa hiyo hotuba. So tuachane na propaganda yote, tunataka tu kujua, Watanzania wanahitaji kujua Bi Msumi yuko wapi. Kama yupo salama, yuko na afya njema, basi ajitokeze kwenye media, aitishe hata press conference, aongee lolote tu, aongee kama vile alivyoitishaga wale wazee wa CCM, akatoa mipasho taarabu, aitishe tena media, imbe hata taarabu. Si yupo na afya zake tele, mzima wa afya, basi Watanzania wanahitaji kumuona Bi Msumi yuko wapi. Tuache tararira nyingi, kama yupo ajitokeze live video, sio mapicha picha, tuone video press conference anaongea. Si yupo na afya tele? Mnasema yupo yupo yupo, okay. Yuko wapi? Mtuambie yuko wapi? Sikiliza, tuache porojo nyingi, maneno mengi pale.
Niwaambie kitu kimoja, msiwe mnakubali kuondolewa kwenye reli, msiwe mnakubali kutolewa kwenye mstari. Hiyo taarifa iliyosambaa jana kwenye mitandao ya kijamii, zile picha sijui za huku na huku, ile picha ni uongo. Angalia picha ya Samia Suluhu Hassan alipokuwa na yule balozi, sijui ni balozi yule kiongozi waliomposti ya tarehe 8 mwezi wa 10 walipokuwa Ikulu, Samia akiwa amevaa nguo zile zile, ushungi ule ule na muhusika vile vile. Kilichofanyika tarehe 8 mwezi wa 10, ilipostiwa picha wakiwa kwa wingi Ikulu ndani. Kwa sababu unajua kuna picha zile wanapigaga kwanza wakiwa kama wa 4 wa 5, na kuna picha ile wanapiga wakiwa tu wawili, mgeni rasmi na mwenyeji aliyempokea. Ambapo kwa jana walichoposti, wameposti ile picha ya nani, ya mgeni rasmi na mwenyeji. Unaona? Lakini tarehe 8 picha zilizotolewa ni wale wale wahusika walikuwepo. Wale wale. Na ogopa sana wa vijana ya UVCCM, ukiona wanasambaza picha sana, wanaisambaza kwa wingi watu wa CCM, ujue kuna tatizo, kuna jambo. Maana ile picha jana ilisambaa sana, na yote wanakuwa wanajaribu kutumia nguvu kujibu hoja zangu, kile ambacho nakuwa nafikisha kwa jamii, wanajaribu kukiprove wrong, lakini wanavyotaka kukiprove watu tayari tunakuwa na ushahidi. Umenielewa? Niwaulize tu kitu kingine, niwaulize. Mgeni yote akienda Ikulu, akipokelewa Ikulu, lazima huwa kuna video ambayo inapostiwa, video the way gari mgeni anashuka kwenye gari, mwenyeji anampokea, wanaingia ndani na the way wanavyoagana. Je, kuna video yote ya jana kweli kama viongozi wa Marekani walikuwa Ikulu mlioiona? Jibu ni hapana, haipo. Je, kwa hivi karibuni kuna video yote ambayo umeshaona ya Bi Msumi aidha anatembea anaongea? Jibu ni hapana. Swali lingine la tatu, ili nataka niwaulize maswali alafu mtajibu kwenye comment hapo, mtajua points, the main point ni ipi. Kitu kingine ni kwamba toka Tanganyika imepata uhuru, toka Tanganyika ipate uhuru, kulikuwa na utaratibu wa kila tarehe 9 Disemba huwa ni sikukuu ya kusherekea siku ya uhuru. Alafu tarehe 8 Disemba usiku wa kuamkia tarehe 9 kuwa kuna utaratibu ambao kiongozi aidha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuwa anatoa speech ambayo inakuwa inarushwa live kwenye TV, sana sana TV ya taifa ambayo ni TBC.
Itaanza itapigwa wimbo wa taifa kuweka watu attention. Watu wana baada ya wimbo wa taifa ni hotuba ya rais ambayo anaongelea na kutakia watu sikukuu njema ya uhuru. Sasa swali, je, marais wote wanafanya hivyo? Hata hayati Magufuli kafanya hivyo. Mwaka jana pia Bi Msumi mwenyewe kafanya hivyo. Inakuwaje mwaka huu ambapo jana tarehe 8 yeye kama rais, ijapokuwa kweli walitangaza hawatasherehekea hatafanya sherehe za uhuru eti kwa sababu ya kubana matumizi, kitu ambacho sio kweli, hawakufanya kwa sababu ya kutaka kuepusha maandamano, ila sio kubana matumizi, kwa sababu kama kubana matumizi, ufisadi ambao Bi Msumi anaufanya, mbona hajawahi kufikiria hata siku moja kubana matumizi kwenye ufisadi? Jibu ni kucheza na akili za Watanzania. Kwa kifupi, jana tarehe 8 Bi Msumi alitakiwa atoe speech ya kutakia watu heri ya Uhuru Day ambao inarushwa kwenye TV zote za taifa. Alishindwa nini kufanya na kwa nini haikufanyika? Think, think. Swali jingine niwaulize tu, ili swali hebu lisikieni kwa umakini sana. Toka makamu wa rais Balozi Nchimbi ameapishwa kuwa makamu wa rais, tunakumbuka wote kuna ziara aliwahi kufanya nje ya nchi, kuna nchi alienda kumwakilisha Bi Msumi akarudi. Je, baada ya kurudi ushawahi kumsikia tena Balozi Nchimbi ambaye ni makamu wa rais? Ushawahi kumsikia popote? Ushawahi kumuona kwenye harakati yoyote? Kwa sababu inafikia hatua vitu ambavyo makamu wa rais alitakiwa kuwa anaviongea kama msaidizi wa rais, anayeviongea ni dada yetu huyu mama huyu dada yetu Mwigulu. Unaona, dada yetu Mwigulu ndo amebeba majukumu ya makamu wa rais, anakuwa na bwaja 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 hata yasiyomuhusu. Sasa je, kama dada yetu Mwigulu Nchemba anachukua mpaka majukumu ya makamu wa rais, zile speech ambazo makamu wa rais anatakiwa awe anazifikisha kwa jamii kwa niaba ya rais, anazifikisha dada yetu Mwigulu Nchemba. Je, makamu wa rais yuko wapi? Naomba mnisikilize vizuri. Tangu ameapishwa alifanya ziara hii moja, makamu wa rais akarudi nchini. Baada ya kurudi nchini shwa, mpaka leo hajawahi kuonekana wala kusikika wala chochote. Je, yuko wapi? Hilo tuachane nayo. Lingine, hebu chunguzeni leo dada yetu Mwigulu, yule dada yule Mwigulu Nchemba alivyokuwa anatoa hotuba. Hebu fuatilia ile hotuba, ifuatilie kwa makini, utagundua kuna tatizo sehemu. Kuna tatizo sehemu. Ifikie hatua serikali ya Tanzania, ya serikali ya CCM waache janja janja. Acheni janja janja. Nakumbuka the same nilivyokuwa natoa taarifa za Magufuli na kifo chake kabla watu wote hawajajua, waliniita mwongo, na baadaye kuna picha walikuja kusambaza ya Magufuli akiwa kwenye uzinduzi wa kiwanda cha, kuna kiwanda wakasambaza sana, kumbe ni picha za miezi kadhaa.
Ambazo walikuwa hajapost. Baadaye nilivyoingia chimbo prrr, zilikuwa ni picha za zamani, lakini sikuwa na pressure kwa sababu nilikuwa na uhakika 100% kile ninachokiongea. Na Bi Msumi mnavyomjua, anavyopenda sifa ya kuonekana yuko huku yuko huku, viziara vyake vya ovyo ovyo, mara akaenda kuzindua ule, mara akaenda kuzindua sijui bomba la nini, mara akaenda kuzindua ziara zake, as long as tu aonekane yuko busy na anafanya kazi. Bi Msumi ni wa kukaa mwezi bila kufanya heka heka yoyote. Bi Msumi, ala, sio kweli, sio kweli. Na bahati nzuri sasa Bi Msumi kafukuza wafanya, yani ile system yote watu wa bara kaiondoa karibu yake, akaweka wa yahe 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 wala urojo, ambao wala urojo hao ndo wame na wanafanya shwa. Kwa hiyo ndugu zangu, msikubali kuondolewa kwenye reli wala chochote na picha za uongo uongo. Haya niliyoongea, kama una akili utakaa chini, utayatafakari na utarudi na
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda kuwatakia wananchi wote heri ya sikukuu ya uhuru wa Tanzania bara inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 9 Disemba. Aidha, serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao. Asanteni nawatakia sikukuu njema.